Warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa fuatiliaji wa channel yetu hii ya Abul Qasim Online TV. Kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni matumaini yangu kwamba mko salama na mnaendelea na ishtighali zenu kama kawaida. Ikiwa mmoja katika sisi yupo katika hali yoyote ile ambayo kwamba si nzuri ya kiafya, kimazingira na katika hali yoyote, basi tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtengezee mtu huyo mambo yake, amrudishie afya yake, aweze kupona, arudi kama zamani, ili tuweze kujumuika naye na kuwa naye pamoja katika mambo mbalimbali ambayo tunayaelekea katika shughuli za kila siku. Wale ambao kwamba wana matatizo aina yoyote ile, hawapatani, wamekosana, hawaelewani, wamegombana, tunamuomba Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala awapatanishe haraka sana ili waweze kuwa kitu kimoja. Kwani tukumbuke Waislamu, dini yetu, mtume wetu kwa ujumla na dini yetu inakataza Waislamu kukaa siku tatu bila ya kuzungumza. Siku tatu tu bila ya kuzungumza ni makosa makubwa sana. Endapo Waislamu mtaishi siku tatu hamuongei, hamzungumzi, maana yake ni kwamba mmoja wenu atakayetangulia kufa, basi wote mafikio yenu yatakuwa ni motoni. Kwa hivyo tusiwe tunaishi bila ya kuzungumza. Ikhtilafu zipo, ugomvi upo, watu wanatofautiana, watu wanagombana, lakini end of the day tusikubali kuendelea kuishi bila ya kuwa na mazungumzo, haswa haswa mke na mume. Mke na mume msikubali yani kulala bila ya kumaliza tofauti zenu, yani mgombane mtakavyogombana. Na hapa wanachuoni jamhuri wengi sana wameeleza kwamba jukumu hili 100%, asilimia 80 linamuhusu mwanamke, yani mwanamke ambaye amegombana na mume wake mchana kutwa kwa namna yoyote ile, itakapofika usiku, mwanamke mwema na mwanamke mwenye kujitambua ni yule ambaye kwamba atamwambia mume wake, sitaki tulale tukiwa tuna ugomvi, kwa hivyo naomba tuzungumze jambo letu limalizike. Lakini ukimwona mtu hataki kuzungumza mpaka aanzwe kwamba madamu hajaniomba radhi, madamu mwanamke hata kama kosa atakuwa amekosewa yeye, hatakiwi kukubali kulala bila ya kujaribu kutafuta suluhisho ya tatizo lao. Haya ndiyo maisha tunaotakiwa tuishi sisi kama wanadamu, hususan kama Waislamu, tunatakiwa tuishi katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo inshallah taala, kama kuna watu wamegombana, natoa wito hivi sasa, mpigie simu mtu uliogombana naye, mtumie message. Haijalishi ugomvi wa aina gani, we mtumie message. Labda umegombana naye kwa ugomvi kwa ajili ya Allah, kwamba umemwelekeza jambo la Mwenyezi Mungu hataki kulifanya, kamtukana Mungu, kamtukana Mtume, kautukana Uislamu, hiyo ni another case. Lakini kama ni magomvi yenu tu ya kawaida, tafadhali zungumza na mwenzako muda huu, chukua simu, mtumie message, msalimie, muombe msamaha, mpigie, muombe msamaha, ili mradi Mwenyezi Mungu tupate radhi zake na tupate kwenda kwake tukiwa tuko salama kabisa. Naam, bado tunaendelea na maudhui yetu, na leo biidhnillahi taala tunaangalia nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo. Leo tunaangalia nyota ya ndoo. Nyota hii tutaitizama, watu waliozaliwa mwezi wa ngapi tutaangalia, lakini nyota hii asili yake ni nini tutaangalia, wana tabia gani watu wa nyota hii na nyiradi zao ni zipi, kama kuna pete, kama kuna rangi ni zipi wanatakiwa kuzitumia, ili mradi mambo yaweze kwenda sawasawa. Kwa hivyo leo tutaiangalia biidhnillahi taala nyota hiyo, nyota ya ndoo. Inshallah taala Mwenyezi Mungu aweze kutuwafikisha. Kabla sijaangalia nyota hii, niwaeleze kwamba wale wa Zanzibari, kwa sasa niko Zanzibar, tunaendelea na harakati mbalimbali. Kwa hivyo mtu ambaye anatamani kutuona basi afike Mtoni branch, tunaweza tukaonana naye na tukaweza kuzungumza mambo mawili matatu. Lakini wale wa Dar es Salaam, Abul Qasim Dua Center coming soon. Lakini hivi karibuni nitakupeni taarifa nzito sana ndani ya wiki mbili tatu zijazo, kuna taarifa muhimu sana nitakuleteeni. Kwa leo inshallah, naomba Tuangalie nyota yetu. Kama nilivyosema, siku hizi sitaki kukaa sana online kwa sababu najua watu mabando shida, wengine muda time, watu wana kazi zao, kuwaweka sana muda mrefu kukufuatilia wewe tu kukusikiliza kidogo tunaweza tukapeana dhiki. Nikaona kwamba watu hawataki kuingia siku hizi online, kumbe ni watu wanaona shekhe bwana, ukikaa naye unatumia muda mrefu, acha tujaribu kubageni muda tuende sawa sawa. Nyota ya ndoo ni nyota ya mwezi wa ngapi na ina mambo gani? Hichi ndicho ambacho leo tunataka tukiangalie biidhnillahi taala. Naam, kwa hiyo wale waliozaliwa mwezi huu ambao nitausema wawe attention hapa kwa ajili ya kuangalia nyota yao. Nyota ya ndoo ni nyota ya 12 katika mlolongo wa kinyota. Ule mlolongo wa nyota zile 12 ni nyota ya 12 katika mlolongo yenyewe, sio nyota ya 12 yenyewe, bali katika ule mlolongo yenyewe ni nyota ya 12. Nyota hii ilikuwa nimeiruka katika zile nyota nilizozisema. Nilisema nyota mwezi wa 12, mwezi wa 12 tarehe 23, nikaja mpaka mwezi wa kwanza tarehe 20 nadhani niliishia hapo, nikawa nimeiruka hiyo nyota moja. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wametamani niizungumze na hiyo nyota ambayo nimeiruka. Sasa leo nitaizungumza hiyo, alafu tutasonga mbele kwa nyota nyingine. Nyota ya ndoo ndio nyota ambayo tulikuwa tumeiruka na ni nyota ya watu waliozaliwa kuanzia tarehe 20 Januari, yani mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 Februari au mpaka tarehe 20 Februari. Kuanzia tarehe 20 Januari mpaka tarehe 20 Februari. Hapa katikati, kama umezaliwa katika tarehe na mwezi huo, basi maana yake ni kwamba wewe utahusika na haya ambayo nataka kuyasema muda sio mrefu. Kwa hivyo uwe makini, na najaribu kila siku waweka sawa kwamba tunapozungumzia hizi nyota msituelewe vibaya wala msitafsiri vitu tofauti. Nyota ipo kisheria, zipo, na nilitoa aya na ahadithi mbalimbali, nishafafanua watu wanavyozitumia nyota, nishafafanua mambo mengi sana kuhusiana na hizi nyota, nimeshafafanua kwamba zina umuhimu gani na zina kazi gani katika maisha yetu, nilishazieleza vizuri sana. Kwa hiyo usiogope unaposikia tunazungumzia nyota, zina maana kubwa sana. Utaona hata watu wa kidunia wanajeshi wakipata vile vyeo, wanapoanzia kuwa maofisa wanaanza na nyota. Mwanajeshi akianza na nyota moja ndo ofisa wa jeshi anaanzia hapo. Nyota zina maana. Kwa nini waweke nyota? Kwa nini wasichukue kitu chochote kile wakaweka wakatumia star, nyota? Mtu anapokuwa mtu maarufu famous anaitwa superstar, yani mwenye nyota ya super. Kwa nini aitwe superstar? Kwa nini aitwe hivyo? Kwa sababu hizi nyota zina mahusiano makubwa na kuzaliwa kwa mtu na kuendesha katika maisha ya mtu. Watu wengi sana maisha yao yamefunikwa hapa katika huu mfumo wa nyota. Ukiweza kupambanua hapa na kupajua hapa, utafanikiwa katika mambo mengi sana. Lakini natoa indhari, tusiziamini sana, yani tusiishi sasa kwamba mimi ndo nang'ang'ania huko sana. Zina ukweli mwingi sana ndani yake, lakini mimi huwa nikiogopa. Darasa hili nimeshinikizwa tu na wadau wangu wengi, ya shekhe, darasa la nyota, la nyota, la nyota, ndo nimeona nirudi niwe nawaletea hizi nyota, lakini sipendi watu waziandafie sana, japokuwa kuna vitu muhimu unaweza kuchukua kama bukhuli zako, pete zako na nyiradi zako, unaweza ukazichukua ukazitumia, lakini haya mengine wewe unaweza ukayaacha yapite tu. Naam, nyota ya ndoo, wale watu waliozaliwa mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka tarehe 18 mpaka tarehe 20 mwezi wa pili. Nikisema hivyo namaanisha kuanzia ukiwa umezaliwa tarehe 19 kushuka chini, yani mwezi wa kwanza tarehe 19 kushuka chini huko, manake hii nyota haikuhusu. Ya kwako tumeshaisema inayokuhusu. Hapa inawahusu watu waliozaliwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza, tarehe 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 na 31 mwezi wa kwanza. Alafu inawahusu vile vile watu waliozaliwa tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, tarehe 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 mwezi wa pili. Hawa wote hapa katikati ndiyo nyota yao inaitwa nyota ya ndoo. Sasa nyota hii, wale wasiojua miezi yao ya kuzaliwa, mtu hajui amezaliwa mwezi wa ngapi, lakini anatamani kujua nyota yake ni ipi. Basi wewe kama hujui mwezi wako uliozaliwa na jina lako linaanza na herufi ya K, wewe unahusika kwenye nyota hii. Na kama wewe jina lako linaanza na herufi ya W, basi vile vile unahusika na nyota hii. Akina Wahida, akina Kasim, kama umezaliwa ndani ya mwezi huu, ama hujui umezaliwa mwezi wa ngapi, basi K na W majina yao yana maana. Ndio maana tunasema hata haya majina mnaowapa watoto haya yanakuwa na maana nyingi sana. Unapompa mtu mtoto jina, angalia sana, tafuta majina mazuri uwaite watoto wako, tafuta majina yenye maana, japokuwa majina huwa hayatafsiriki, lakini at least tafuta majina mazuri yenye maana, kwa sababu majina mengine ile herufi tu ya kwanza na present mtoto katika kitu fulani, na jina lake linaweza likabeba uzito fulani, linaweza likabeba kitu fulani. Ndio maana utaona hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabadilisha watu majina, akawapa lakabu wakati wa zama zake. Kwa nini? Kwa sababu majina nayo yana athari, na kuna siku nitakuja kuzungumzia athari ya majina. Athari ya majina. Unasikia jina kama Allah, jina Allah likitajwa linatisha. Kuna majina yakitajwa tu sehemu ukilisikia mwenyewe unaanza kubabaika na kutetemeka, mbona hili jina kama ni kubwa sana, mbona hili jina kama, yani ni jina mtu humjui, lakini ukisikia jina unapenda ama unachukia kwa lile jina. Na majina yanaweza akamfanya mtu akaharibikiwa, na majina yanaweza kumfanya mtu akatengenekiwa katika mambo yake. Nitakuja kuzungumzia siku zinazofuata, nikimaliza mambo ya nyota tutazungumzia majina na athari zake. Majina haya tunayoitwa yanakuwa na athari wakati mwingine. Nyota hii kama tulivyosema ni nyota ya ndoo, ambao tarehe zake watu waliozaliwa tarehe 10, tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Nadhani hii ndio nyota ambayo wengi mlikuwa mkiiulizia, nimeiruka. Haya, ni hiyo hapo. Sasa leo tumekuja nayo live. Nyota hii asili yake ni asili ya upepo. Ziko asili nne za nyota, kuna udongo, hewa, moto na upepo. Kwa hivyo hii asili yake ni upepo. Samani, kuna udongo, maji, moto na upepo. Kuna udongo, maji, moto na upepo. Kwa hii asili yake ni upepo. Asili ya nyota hii ni upepo. Nyota hii inakaa katika sayari ya Zuhura, sayari ya Zohar. Yaani nyota hii siku yake ni siku ya Zohar. Siku ya bahati ya watu wa nyota hii ni siku ya Jumamosi. Siku zao za bahati watu waliozaliwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, watu hawa siku zao za bahati za kufanya mambo yao ni siku za Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku zao, hawa watu wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Aliyezaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili. Namba yao ya bahati ni namba 8. Nikizungumza namba za bahati, wengi hawajui kuzitumia namba za bahati. Nitakuja katika darasa lijalo kuzungumza nini namba ya bahati, unaitumiaje? Ukisikia ni namba 8, unaitumiaje namba 8 ili iweze kuleta bahati kwako? Nitaizungumzia katika masiku yajayo. Malaika anayesimamia nyota hii anaitwa Kasfiail. Kasfiail ndio malaika ambaye yeye anadili na hii nyota nyota ya ndoo. Khudami anayetumikia katika nyota hii, khudami wa nyota hii anaitwa Abu Nuh. Abu Nuh ndo khudami anayehudumikia nyota hii na ndiyo mtawala wa siku ya Jumamosi. Abu Nuhu ndiyo mtawala wa siku ya Jumamosi na ndiyo khudami anayehudumikia nyota hii. Rangi zao watu hawa wanapendezewa zaidi watumie rangi gani? Inashauriwa watu wa nyota hii ya tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, nyota ya ndoo, rangi zao nzuri za kuzitumia ni rangi za bluu, kijivu na samawi ya bluu. Samawi Tunazijua rangi za samawi za bluu. Wenye nyota ya ndoo wanatakiwa watumie rangi hizo. Yaani wewe ukivaa nguo, basi tafuta nguo yenye ubluu ndani, au tafuta nguo yenye rangi ya kijivujivu. Rangi hizi zinaitwa rangi zilizopoa. Wao hawataki yale marangi ya kung'arang'ara, marangi makali makali yale, wanapendezewa sana na rangi zilizopoa. Ukivaa nguo ya rangi hiyo utatengeneza mshtuko kwa watu, utakuwa na mvuto kwa watu. Hata kama unakwenda kwenye harusi, unakwenda kwenye sherehe fulani, unakwenda kwenye usaili wa jambo fulani, unakwenda kwenye kitu fulani ya rangi hiyo, kijivu ama bluu ama samawi ya bluu, utaona unavyotengeneza mvuto na mtu anatamani kukutazama kila mara. Ukisikia mtu anaambiwa huyu bwana ana damu ya nguo, sio ana damu ya nguo. Inawezekana nguo anazovaa yeye zinakwendana na nyota yake, aidha kwa kujua au kwa kuto kujua. Yaweza mtu akawa hajui kwamba nguo niliyoivaa inakwendana na nyota yangu. Kwa hivyo ukienda nayo sawa, manake umemechisha baina ya nguo na nyota yako, umematch kwa pamoja. Kwa kama umematch kwa pamoja, maana yake ni kwamba unatengeneza mvuto uliokuwa wa hali ya juu kabisa. Kwa hivyo rangi zao zinazopendekezwa watu hawa wenye nyota hii ya ndoo, nyota ya mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka mwezi wa pili tarehe 20, watu hawa rangi zao ni hizo za bluu, kijivu na samawi ya bluu. Wenye nyota ya ndoo wanatakiwa wapake nyumba zao rangi hizo, au magari yao wanapendeza zaidi wakienda kununua magari ama magari yenye rangi hizo za bluu ama kijivu ama samawi ya bluu. Hata kama una duka lako, unataka fremu yako unataka kuipaka rangi, basi ipake rangi hiyo, utaona hilo duka na hiyo nyumba yako inavyopendeza. Una sehemu ya biashara, paka rangi ya bluu au rangi ya kijivu sehemu yako ya biashara. Wewe uliyezaliwa mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka mwezi wa pili tarehe 20, paka rangi katika nyumba yako hiyo, paka rangi ya gari yako hiyo, paka rangi sehemu yako ya biashara, paka hiyo, utaona maajabu makubwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa subhana. Upande wa mahusiano tunaenda, nisema jamani, sitaki kukaa sana online kwa sababu naonea huruma na mabando na nini na vitu kama hivyo. Upande wa mahusiano na mapenzi, mahusiano na mapenzi, maanake mambo ya ndoa pia ndio tunayokusudia hapo. Rangi zinazowapa uwezo wa mapenzi na mahaba mazito ni rangi ya dhahabu na rangi ya machungwa. Rangi ya chungwa katika mapenzi. Maana kama unataka kwa mwanamke kuvaa nguo ya ndani ya kulalia na mumeo, night dress mnaita eh? Night dress, vaa rangi ya gold gold zile, vaa muda ule wakati mnataka kwenda kwenye litendo, yani, au vaa nguo ya rangi ya machungwa. Kwa hivyo na wewe mwanababa pia uko na mke wako, kama ni umezaliwa mwezi huo, basi boksa yako yaweza kuwa ni boksa ya rangi ya machungwa chungwa au rangi ya dhahabu dhahabu hivi iwemo ndani. Nguo yoyote ambayo unaona hii ukivaa basi italeta jambo kubwa sana sana sana. Tunaendelea. Pete zao. Watu hawa pete wanazotakiwa kuvaa ni pete iwe na kito cha lulu, kito chake cha lulu nyeusi, au tunasema ni kito cheusi. Avae kito cheusi kwa sababu siku yao hawa ni siku ya Jumamosi, ni siku nyeusi. Kwa hivyo avae kito cheusi na madini yao yawe ya risasi, apate madini ya risasi. Yani unajua kuna madini yale ya chuma, kuna madini si ya mawe, si ya nini yale. Sasa ukipata pete yenye madini ya risasi na kito cheusi ni sawa, lakini waweza kuvaa pia pete ya shaba lakini yenye kito cheusi ni sawa. Waweza kwa mwanamke kuvaa pete ya dhahabu, kama hizi pete za dhahabu zinakuwa na vito, basi avae pete ya dhahabu lakini yenye kito cheusi. Kila mara akiwa anavaa pete hiyo itamuonyesha mtu mwenye mvuto na amemechi na nyota. Kwa hiyo maanake vitu tunavyosema, unaifanya nyota yako ifanye kazi. Yani maana ya hivi vitu ukiwa unavivaa ama unafuata hivi, maanake unaifanya nyota yako iwe active. Lakini wewe nyota yako unatakiwa uvae nguo ya rangi ya zambarau mathalan, au unatakiwa uvae nguo ya rangi ya bluu, wewe ukaenda kuvaa nyeupe, maanake unainyima kazi nyota yako Kukutendea kazi. Haiwezi kutenda kwa sababu haijawekewa vigezo na masharti, haijapigwa stata. Yaani hizi nguo na hizi rangi ninazozieleza ni kama vile unavyoona gari ili iweze kwenda itiwe mafuta. Kama gari haikutiwa mafuta haiwezi kwenda. Ama sijui nizungumze kitu gani? Sasa wewe fakisi ala dhalika takuna alama. Wewe tena fikiria na mifano mingine mwenyewe utajua sasa, utajiongeza kwamba hizi rangi hizi, hizi pete hizi tunazozieleza zinasaidia uwezo wa nyota yako kung'ara zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine kuing'arisha nyota, kuna matendo sisi huwa tunayakosea. Hapa unaweza ukavaa nguo yoyote, rangi yoyote, waweza kuvaa pete yoyote, lakini siku unaosema leo nataka kwenda kufanya jambo fulani na mimi nionekane, na mimi nitokelezee, na mimi nitokee kitu fulani, basi vaa vitu vinavyokuendana na nyota yako. Siku ile unataka kufanya mambo muhimu, unakwenda kuona mchumba mathalan, bwana kuna mchumba sehemu fulani, twende ukamuone. Jiangalie, mimi ni mwezi wangapi nimezaliwa, mwezi kadhaa, natakiwa nivae nini na nini. Vaa zile nguo zako, nenda kwa mchumba wako, hawezi kuchomoa. Unakwenda kufanya usaili kama tulivyosema, unakwenda kuomba kazi, vaa vile vitu vinavyokwenda sawa na nyota yako, utaona mtu huyo hawezi kukuchomolea na mambo yatakwenda sawa sawa. Kwa hivyo kito cha jiwe la lulu nyeusi ama hata shaba nyeusi, kito kiwe cheusi, na madini yao wanaotumia sana madini ya risasi. Kabla ya kuivaa hiyo pete yako, kabla ya kuivaa, unashauriwa uifukize pete hiyo kwa mafusho ya miatisaili. Kuna mafusho yanaitwa miatisaili, uifukize kwa fusho hilo. Tena ni vizuri zaidi kama utaenda kutafuta pete kuanzia sasa, basi uipate hiyo pete uifukize siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 au saa 7 mchana mpaka saa 8, hapa katikati, 12 asubuhi mpaka saa 1 au saa 7 mchana mpaka saa 8, uifukize pete yako na mafusho ya miatisaili, halafu vae baada ya kuifukiza. Lakini wakati unaifukiza ni vema ukatumia jina la Mwenyezi Mungu, hili jina la Allah, jina hili ni zuri sana. Au ukasoma Wasila Tushafi, ukaisoma Wasila Tushafi, na hawa watu wana dua yao maalumu endapo wataisoma kama nitakavyokuelekeza. Wallahi wa billahi wa tallahi, utakuja kujiona wewe ni mtu wa thamani, utakuja kujiona wewe ni mtu mkubwa kuliko unavyofikiria. Ikiwa utaweza kufanya utaratibu huu, wewe uliozaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, ikiwa utaweza kufanya utaratibu huu siku ya Jumamosi saa 12 mpaka saa 1 kamili asubuhi, ukipata mafusho ya mia tisaili, ukasoma suratu Al-An'ami, Al-An'am tunaijua, ukifika pale hata ma uti ya Rasulullah Allah, kuna sehemu katika hii suratul Al-An'ami kuna majina ya Mwenyezi Mungu yanakutana kwa pamoja mawili, Allah Allah, yani imeanza hata mauti ya Rasulullah alafu Allah imeanza mbele. Ukifika katika yale majina, aidha uliite jina la Mungu Allah mara 1000, kuanzia mara 100 na kuendelea, manake mara 100, 200, 300, mwisho 1000. Usizidi 1500 wala 1000 na zaidi, mwisho 1000. Au usiliite jina la Mungu Allah, ukifika pale hata mauti ya Rasulullah Allah, kabla hii Allah nyingine hujaitaja, usome Wasila Tushafi katikati. Kabla hii Allah nyingine hujaitaja, soma Wasila Tushafi ile Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu bismil ilahi wa bihi badina walau abadna ghairahu shaqina ya habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina inna da'unaka stajibu amina Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghauthahu. Ukisoma hiyo mara moja tu yote, ukishaimaliza unaendelea pale ulipokuwa umeachia. Si kama mnanielewa? Hebu kama mnanielewa niambieni, semeni kitu nijue kama mnanielewa. Ambapo hamjanielewa nirudi nyuma, labda kama mtakuwa kuna mahala nimekuacheni, hebu anayenielewa nipate watu watatu au wanne tu wanaambia tunakuelewa, nisonge mbele. Kama naeleweka, naomba niandikie kitu hapo, tunakuelewa, Na kama unielewi niambie mimi sijakuelewa. Yuko Bahati Huseni wa kwanza amesema tunakuelewa Shekhe, asante. Aje wa pili aniambie kama ananielewa ili niweze kuendelea. Aha, Mwajuma Ramadhani, Mwajuma Ramadhani anasema tunakuelewa, asante. Naomba watatu watimie wanne hao tuweze kusonga mbele. Ni vizuri ikiwa unatoa darsa kama hivi kuona unao watu ambao wanakufuatilia na wanakuelewa. Sipendi kuwaacha nyuma. Zakaria, tunakuelewa, ushanifunza dua hiyo, asante. Na huyu Talhata tunakuelewa. Haya, sasa nitasonga mbele. Tumeelewana hapa katika dua, nitarudia. Lengo ni kusaidiana jamanini, msinielewe vibaya. Wallahi wa billahi tallahi, lengo langu ni kusaidia watu waliokuwa wameshakaa kwenye dhiki kwa muda mrefu. Si watu wote mtaweza kututafuta pale tulipo, si watu wote mtaweza kufika tuwafanyie dua. Kuna mambo mengine unayamaliza tu mwenyewe nyumbani na mambo yanaisha. Kwa hadithi ya Mtume, kullu muslimin tabibun, kila Muislamu ni tabibu, Mtume anasema. Kwa hivyo si vema kama tunayajua mambo kama haya na tunaweza tukasaidiana, tukasubiri mpaka watu watuletee mapesa tusafirie. Wakati mwingine kuna mambo tunatakiwa sisi tuyaseme na watu waende kuyatumia, ama kuyatumia na kutoa kuyatumia, hilo sisi hatuhusiki na msiba huo, lakini sisi lengo letu ni kufahamisha watu. Narudia hapa kwenye kipengele cha dua vizuri, nyinyi watu mliozaliwa mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka mwezi wa pili tarehe 20, sikilizeni hii dua, ni dua yenu adhimu sana. Ni vema ukaipata kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi. Hapa katikati huo umeshaanza hiyo dua, saa 12 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi, hapo katikati uwe tayari umeshaianza hiyo dua. Na dua hii utasoma Suratu Al-An'ami, na itafuta ile aya pale ambapo inaishia. Allahu, kama nitaipata hapa kwa haraka haraka, nilikuwa sijajipanga nayo kuitazama kabisa. Bahati nzuri nimeipata. Ni aya ya 124. Inasema hivi: wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nutiya mithla ma utiya rusulullah. Inaishia hapo. Idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Umeona hizo? Kama kuna mtu hapo simu yake amedownload msahafu, aende katika Suratu Al-An'ami aya ya 124, utaziona Allah zimekutana hapo mara mbili. Si kawaida kwenye Qur'ani jina la Mungu hasa hilo Allah kukutana hapo kwa hapo, yani kabla hujaingia kwenye aya nyingine, aya inayofuata inaanza na jina la Allah, kipande kilichomaliza kimemaliza na jina la Allah. Sio aya, ni ndani ya aya moja, lakini Allah jina lake limekaa sehemu mbili zikifuatana. Sio aya tofauti hizo, ni aya moja, lakini jina la Mungu limekaa kwa pamoja mawili, tena jina lenye ni hilo hilo Allah. Hapo pana siri kubwa kwa watu waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, lakini yoyote anaweza kuitumia, yoyote yule anaweza kuitumia hiyo, yoyote pia anaweza kuitumia hiyo, yoyote yule anaweza kuitumia, lakini sahibuhum ni hao watu wa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili. Wa idha jaatuhum ayatun, mfano ni hivi: wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nutiya mithla ma utiya rusulullah. Allahu ya Allahu ya Allahu ya majal qasidi ya ghauthahu bismillahi wa bihi badina law abadna ghayrahu shaqina. Unaondoka sasa, habadha rabba wa habadina wa habadha Muhammadun adina, mpaka mwisho tena. Ukishafika mwisho unarudi hapa, Allahu a'lam haithu yaj'alu risalatahu, na kumalizia. Nadhani ishaeleweka. Au huwezi kusoma Suratu Shafi, soma jina hilo la Allah Allah, yani ukishafika hapo wa idha jaatuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allah Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah, mara 100 au 200, mwisho mara 1000. Ikiwa utaweza Wasilatu Shafi, utaisoma Wasilatu Shafi mara moja, alafu utamalizia. Na ukisoma majina ya Allah, ukifika hapo ukishamaliza mara 100 au ngapi, kisha utamalizia sura mpaka mwisho. Nimeeleweka, nina imani hiyo. Haya. Kwa hivyo pete yao ni kito cheusi, madini yao ni madini ya risasi. Kabla hujaivaa hiyo pete, unashauriwa uifukize na mafusho ya miatisaili, lakini hiyo ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12 saa 1 kamili au saa 7 mchana mpaka saa 8 mchana. Majina ambayo utayatumia muda wote wa nyiradi zako ni Allah, Allah, Allah. Utaita kwa idadi ya kuanzia mara moja na kuendelea. Sura yako ambayo unatakiwa kuitumia ni Suratu Al-An'am, na uzuri ukasoma muda huo na taratibu hizo ambazo nimekuelekeza. Nasonga mbele mimi. Tabia zao hapa ndo patamu, pasikilizwe vizuri ili ujue ukiwa una rafiki ama una ndugu ama una mke ama una mume aliozaliwa tarehe hiyo, tabia zake ni hizi hapa. Kwa hiyo unayemjua tabia, Waswahili wanasema hugombani naye. Tabia zao, sifa ya nyota hii ni kwanza, wana tabia ya uimara. Uimara kwa maana ni watu wenye misimamo misimamo. Katika tabia nyingine, huwa watu hawa hufanya suluhu ya kusawazisha mambo. Watu hawa katika tabia yao nyingine ni watu ambao huwa wakifanya suluhu, mara nyingi mambo yanakwenda vizuri kwa zile suluhu zao wanazozifanya. Kwa hivyo wakisuluhisha jambo, mashallah, wana kipawa cha kufanya suluhu. Hawa watu wana kipawa cha kufanya suluhu. Nafikiri naeleweka vizuri nikizungumzia hiyo habari. Kwa hivyo ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kusuluhisha mambo. Katika tabia yao nyingine, watu hawa ni wachangamfu mno, ni watu wacheshi sana, ni watu wacheshi sana. Katika tabia yao nyingine, haya, wana uwezo mkubwa. Katika tabia yao nyingine, wana uwezo mkubwa wa kiakili, wanapenda mawasiliano. Kwanza wana akili nyingi, alafu wanapenda kuwasiliana mara kwa mara. Ukiwa na mpenzi, mke au mume wa nyota hii, jiandae kusumbuliwa sana kwenye mameseji. Ni vipi, poa, umekula, ujala, umeenda wapi, uko vipi, faa nini? Hawa ni watu ambao wanapenda mawasiliano, wanapenda kupigiwa pigiwa na kupiga piga simu sana watu hawa, na kuonana nao wanapenda mara kwa mara huwa unaonana naye. Watu hawa tabia yao nyingine huelewa mambo kwa haraka sana. Wana tabia za kuelewa jambo kwa haraka. Yaani umueleweshe mara kumi kumi mtu kashakuelewa. Hata utakapokuwa unataka kumwambia kitu kwa kumzunguka yeye ameshakuelewa kitambo, anakuangalia tu. Tabia yao nyingine hupenda mambo mapya mapya, hapendi mambo ya kizamani, yaani kila siku kurudia kitu hicho hicho, anapenda kila siku kufanya mambo mapya mapya. Katika tabia zao wanapenda vitu vipya vipya. Huyu hata ukimtumia message, umemtumia jana ukamtumia na leo, akaona zinafaa kwa bana, una jambo lingine, una message nyingine bwana, hizi hizi tu kila siku. Yani wanapenda mambo mapya mapya kila siku, wanapenda kuwa na vitu vipya vipya. Kwa kila kitu chake anapenda kipya kipya. Kwa ukiwa na huyu unatakiwa uwe mbunifu pia, yani uwe unambunia mambo mapya mapya kila siku. Wana uwezo mkubwa wa kutafsiri mambo kwa haraka na mara nyingi huwa na tafsiri sahihi. Yani ukimletea jambo, ukimuuliza kitu fulani fulani kitokea hivi, hichi kitu rahisi kitakuwa na maana gani? Anakwambia hicho ni hivi, na tafsiri atakayekuletea mara nyingi zinakuwa sahihi. Kwa wao watu akikutafsiria ndoto mara nyingi wanatafsiri kitu sahihi katika zile ndoto. Wana vipawa vya kufasiri mambo. Katika tabia zao nyingine, wana hisia kali sana za kimapenzi. Wana hisia kali za kimapenzi, japo hisia zao ziko mbali. Yaani huyu mtu kama mke wako ama mume wako unamtafuta, uzipate hisia zake ziko mbali sana. Unaweza ukahangaika sana kumvuta hisia ukachelewa, lakini ukizipata zinakuwa ni hisia kali sana za mapenzi. Zimeeleweka. Tabia yao nyingine ni wavumbuzi na wenye akili za kubuni jambo au kitu. Wabunifu hawa. Hawa watu ni wabunifu kwa sababu wenyewe wanapenda mambo mapya mapya. Kwa hiyo wanapenda kila siku kaa anaumiza akili kutafuta kitu gani kipya nifanye. Yani hata kama atakuwa na mpenzi wake, Anambunia sana mambo mapya mapya. Anakikaa hivi, leo nimfanyie hiki, leo nimpikie chakula hiki. Wanapenda kufuatilia vyakula vipya, kila kitu kipya, vile vitu ambavyo mume wake ama mke wake amevifanya mara kwa mara, wao wanapenda vitu vile visijirudie. Kwa hivyo ni wabunifu katika mambo ya mapenzi, ni wabunifu, wanabuni vitu vipya vipya. Katika kazi ni wabunifu, wanabuni kazi mpya mpya. Katika biashara hali kadhalika, katika kila kitu, katika kila idara wao wanapenda kuwa wabunifu wa kupata vitu tofauti tofauti. Aha. Ni watu ambao wenye furaha wakati wote, lakini inakuwa ngumu wakati mwingine kuwa nao karibu, na nitakwambia sababu zinazofanya watu hao huwezi kuwa nao karibu. Ni watu wenye furaha, ni watu wacheshi, utabasamu muda wote, lakini muda mwingine huwa ni ngumu kuwa nao karibu kwa sababu nitakazokueleza mbele ya safari. Watu hao katika safari yao nyingine ni waaminifu na ni wakweli na hupenda kutoa msaada unaohitajika. Watu hao wanapenda kusaidia, ni wakweli, waaminifu na wanapenda kusaidia. Ni wabunifu na wanapenda kusaidia. Tena wanapenda kutoa msaada ule unaohitajika kwa wakati. Kwa upande mwingine ni watu ambao hawatabiriki, hasa wanapokasirika. Wakikasirika wanaweza kufanya lolote lile, hawatabiriki. Wanaweza kuwa wakaidi, wakiwa na hasira anakuwa mbishi, na hata likiwa jambo baya, yani wakaidi wenye kushikilia jambo hata likiwa baya, wanakuwa wabishi. Wakati mwingine anaweza kuling'ang'ania jambo hata lile jambo likiwa baya, yeye ataling'ang'ania tu jambo lile. Tabia zao nyingine ni hizo, wanaweza kuling'ang'ania jambo. Sasa wewe mbona umeng'ang'ania jambo hilo na linaonekana kabisa ile jambo ni baya, lakini wao wataling'ang'ania sana. Ni wabishi na ni wakaidi pia katika tabia zao nyingine, weakness zao. Hakuna mtu ambaye anakuwa perfect moja kwa moja. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa miongoni na mapungufu yao ni wabishi. Kwa hiyo ukiwa na mtu, mume wako ama mke wako amezaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, ukamwona na tabia hizo, jua ndo nyota yake tena iko namna hiyo. Weakness zao nyingine ni watovu wa nidhamu. Watu hawa watovu wa nidhamu, watu wa mwezi wa kwanza na mwezi wa pili tarehe 20, watovu wa nidhamu kidogo. Nidhamu zao sio nzuri sana. Watu adabu zao fupi kidogo, naweza kusema hivyo. Yaani kwanza kukuvunjia adabu mbele za watu 1 second, dakika moja, kutokana na hasira wanazokuwa nazo. Sasa hii pia ni miongoni mwa sababu inawafanya watu kuwa nao karibu ni ngumu. Nilikwambia nitakwambia kwa nini wakati watu hawa wakati mwingine kuwa nao karibu ni shughuli kidogo. Sasa moja katika sababu ni hii kwamba ni watovu wa nidhamu kwa kiasi fulani. Kwa hivyo kuwa nao karibu watu wengi wanawaogopa. Hawapendi sana kujishughulisha na mambo ya kijamii. Katika weakness zao nyingine, hawayapendi sana mambo ya kijamii yenye manufaa, lakini mara nyingi huwa wakishiriki katika mambo ya kipuuzi. Yaani mambo ya kipuuzi puuzi haya ukiwapa wanaweza kushiriki kwa 100% kuliko mambo ya kijamii. Katika weakness zao ndio hizo. Lakini wewe kama unaona mapungufu kwake, anaona ndio ukamilifu wake. Wakati mwingine hupenda kuigiza maisha yasiyo halisi. Yaani huyu ukiwa naye katika mahusiano, kwanza anachelewa kama tukavyoona mbele kwenye mahusiano, lakini tatanguliza tu, anachelewa kumkubali mtu kwenye moyo. Kwa hivyo akikuona wewe umekufa sana kwake, kwa mfano wewe unampenda huyu mtu, umemwelewa sana, yuko tayari kukuigizia kama anakupenda, akiwa anasubiri moyo wake umruhusu akupende. Kwa hivyo unaweza ukaishi na mtu huyu kwa muda wa miaka, kwa muda wa miezi kadhaa, ukiamini kwamba ni mke wako kipenzi, ni mume wako kipenzi, kumbe mwenzako mapenzi yake anaigiza, bado hajaingia mzima mzima, ila akiingia huyu akikukubali, utafaidi sana mapenzi yake. Lakini sasa ni watu ambao wanaweza wakaigiza maisha wakati fulani kwa ajili ya kumridhisha mtu fulani. Weakness zao hizo. Watu wa nyota ya ndoo ni watu wanaopenda uhuru na hawawezi kabisa kukubali kudhibitiwa, hasa katika mapenzi. Na hii pia ndiyo moja ya sababu inayofanya watu wao kuwa nao karibu ikawa ngumu.
Yaani huyu mtu anapenda awe huru, analotaka afanye, usimbanebane kwenye mambo ya mahusiano, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya nini. Hataki kubana, hataki kufanya biashara, hataki kufuatiliwa sana. Anataka umwachie open aendelee na mambo yake. Lakini ni waaminifu watu hawa, lakini ni waaminifu, ni waaminifu sana katika hilo, isipokuwa tatizo kwamba hawapendi kudhibitiwa. Lakini ni waaminifu mashallah, na wanapenda kutoa msaada mkubwa hasa kwa wapenzi wao. Akikupenda huyu, akikukubali huyu, utakula sana vitu vyake, utafaidika sana, kwa sababu wapenzi wao wanapenda kuwasaidia misaada mikubwa mikubwa wakiwa na uwezo huo. Endapo hawatoingiliwa na kudhibitiwa kwenye mapenzi, wataishi na wapenzi wao daima milele. Yaani akishakupenda kweli sasa, kakukubali kidhati kabisa, alafu humdhibiti dhibiti, umwingili ingilii, utaishi naye vizuri. Kwanza ondoa wasiwasi, ni mwaminifu. Watu hawa ni waaminifu sana, kwa hivyo hawana mushkil, lakini hawataki kuwadhibiti, kuwafuatilia, mara simu yake umeshika umefuatilia, mara sijui kaongea na nani. Maana kuna watu wengine kwa kufuatilia wenzao ni mtihani kweli kweli. Simu ikiita tu tayari, nani huyo, nani kapiga message, ikiingia message imeingia. Kuna mmoja anapenda sana kufuatilia simu ya mke wake, kiingia message brete. Sasa siku hiyo mke wake akampatia, imeingia message, akaambia utakachokiona huko kwenye message nataka ukifanyie kazi. Kufungua message anaambiwa MB zako zimeisha, jiunge nyingine. Anambia niunge sasa. Si unataka kuangalia kitu gani? Niunge sasa. Kabidi ya muunge. Tusipendeni kufuatilia fuatilia mawasiliano. Unajua unapokuwa unafuatilia mawasiliano ya mtu yoyote ule, mpenzi wako, mke wako, mume wako, hapa Abalkasim Dua Center ni elimu tosha. Unapokuwa unamfuatilia mpenzi wako, it means that umwamini. Na kumfuatilia kwako hakumfanyi kwamba ndo asikuchiti, wala haimfanyi kwamba ndo asifanye vitu tofauti, lakini kumfuatilia kwako kunamfanya ajisikie unyonge. Kwa nini aniamini? Kwa hivyo hii siwazungumzii watu wa nyota hii, hata sisi wa kawaida. Umemnunulia mke wako simu, mpe uhuru na simu. Una wewe mwanamke, tumia vizuri hiyo simu kwamba ujue haitokuwa na mashaka yote, mpe uhuru hiyo simu. Lakini sasa hivi, zamani ilikuwa kuna program za kufuatilia watu kwenye simu. Sasa hivi tunawashukuru serikali ya Tanzania wamefungia zile program. Hakuna program hata moja ambayo unaweza ukaitumia ukafuatilia ukahaki mawasiliano ya mwenzako. Labda ufanye ujanja ujanja wa watu wa IT tena wao ni watu ambao labda wapelelezi wa kipolisi na wengineo ndo wanaweza kuhaki mawasiliano ya mtu. Lakini sasa hivi serikali imejitahidi, baada ya kuwa kulikuwa kuna magomvi mengi baina ya mke na mume, mtu anaweza kupata message za mkewe za mume wake, akapata simu za mkewe za mume wake. Ni hatari sana. Tusihaki mawasiliano ya wapenzi wetu, ni ushauri tu wa bure, tusihaki. Kwanza ya nini kujitia mapresha? Yaani kujitia mapresha. Kumbuka huyu unayemwingilia siri zake ana ndugu zake, ana dada zake, ana rafiki zake. Kuna mambo yao ya kisiri yao wanaongea, wewe hufai kuyajua, lazima tuambiane ukweli. Wakati mwingine anaongea na dada zake, mambo yao ya kike, wewe unakwenda kuhaki mawasiliano yake, unakuja kuona vitu vyao vya siri vya ndani wanazungumza. Sasa siri za mkeo hazina shida, huyu za dadake, siri za mamake mdogo, siri za shangazi yake, wewe zinakuhusu nini sasa? Mwisho wa siku unaanza kuona siri za watu wengine. Usihaki mawasiliano wala usipende kumdhibiti mtu kwenye mawasiliano. Umemnunulia simu, achie. Na ni makosa kwa mwanaume kushika simu ya mwanamke na mwanamke kushika simu ya mwanaume, ni makosa. Ila mkikubaliana, bwana chukua tu, haina shida, ni sawa. Lakini kama kwamba na simu yangu hiyo, basi heshimu. Unaona umwamini mkeo, usimpe simu basi. Kwani kuna shida gani? Si mkeo, si yupo ndani, simu ya nini? Tumia wewe, kwamba watu wakimtaka yeye wakupigie wewe basi, kama uamini. Lakini sio unampa simu alafu unaanza kumfuatilia sana. Nimeona nisimame hapa kwa sababu hizi simu ukizitumia vizuri zinaweza zikatengeneza mahusiano mazuri, na ukizitumia vibaya, watu leo ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya simu. Wakati simu nataka zituunganishe, mtu kamtumia message mwenzake. Kwanza dhana mbaya kwenye simu zimetawala. Umetuma message haikujibiwa, umepiga simu haikupokelewa. Kwa nini usimdhanie vizuri? Kwa nini wewe unadhania negative chanya? Kwa nini usidhanie chanya kwamba maskini yuko mbali na simu? Mpe udhuru mara 100. Tunaambiwa tuwape udhuru wenzetu mara 100.
Mtu umempigia simu akupokea, mpe udhuru. Ah, maskini yuko mbali na simu, maskini ya simu yake ilikuwa ina chaji, maskini ya kuiona. We wallahi, kwanza utaishi bila stress. Lakini ikiwa ukipiga simu kidogo, hiyo simu kuiona, yani baada ya hapo ukishampigia sasa, kapokea sasa, badala ya kuongea unataka kuongea, unamuuliza ina maana nakupigia simu zangu kuziona au si? Ongee kufanya upige basi, ndo saizi nishapokea, ongea basi. Ah, vipi, salamu alaykum, salam, vipi, ujambo, sijambo, nilikupigia mwanzo kushika. Tizama, kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana, nikiongea naye kwenye simu, yupo Kenya. Ni ndugu yetu katika imani, ni mwanamke katika imani, ni ndugu yetu katika imani, nampenda sana. Akipiga simu wallahi akupigie mara 90, utakapokuja kuishika maneno anayokuambia, hata kama ulimfanyia kusudi, labda ulitazama simu ukujibu, hata kama ulifanya kusudi, unajisikia vibaya wewe. Sema mashallah, nilikupigia simu mida fulani mara tatu ukushika simu, pole, una majukumu mengi, pole, nataka hivi na hivi. Anaanza kueleza jambo lake, basi wewe mwenyewe unajisikia raha. Kwa tubadilikeni kwenye ya mambo ya simu, tupeane udhuru. Mambo ya simu yana mambo mengi sana, inaweza ikakusababisha watu mnagombana kwa sababu ya kifaa kidogo kijidude tu mmekinunua 300,000, 400,000, milioni 2, sawa, kinakutenganisheni katika mahusiano yenu ya damu, mahusiano mazuri, kwa sababu ni simu. Wengi washaachana, mimi najua wengi washaachana kwa sababu ya simu, haikujibiwa message, haikupokelewa simu, mtu anadai na talaka, kwa nini simu zangu anadharau? Ama vikao, unakuta wanasuluhishwa vikao, amekaa kwenye familia, ukiuliza wamegombana nini ya wanandoa, simu ukapigiwa simu hakushika simu siku nzima, akatumia message hakuijibu. Tupeane udhuru, mpe mtu udhuru hata mara 100, na sio kwenye simu, kwenye mambo yote. Umeahidiana na mtu jambo aje hakuja, umeahidiana na mtu jambo akupatia hajakupatia, mpe udhuru. We mpe udhuru tu kwamba kwani utapungukiwa nini? Unajua mimi kitu kinachoshangaza, kwa nini umlaumu? Kwani unapungukiwa nini? Wewe ukimpa udhuru yule mtu unaumia wapi? Tufanye yule mtu kakudharau kweli, tufanye amekataa kupokea simu yako kweli, tufanye anakuona wewe huna maana kweli. Haya, wewe ukampa udhuru, nani alokuwa hana maana hapo? Ni wewe, ni yeye? Kwa sababu yeye ana imani kutokupokea kwako unaweza ukawa umechukia kwamba huyu simpokelee simu, lakini kasirika. Maskini unampigia simu, anapokuja kupokea anakukuta unacheka, unafurahi, anakuwa hana maana yeye. Kwa hivyo tunasoma nyota, lakini tunapata na darsa humo humo ndani. Kwa hivyo simu tusitumie vizuri, tusiwadhibiti wandani wetu katika simu, tusiwapangie, tuwapangie masharti ya kutumia, watumie vizuri, tuwaelekeze kama Waislamu kwamba simu usitumie hivi, usitume picha za uchi, usitume picha zako. Kama ni mwanamke haifai kutuma picha zake kwenye mitandao, usitume picha zako, usiweke maprofaili picha zako, usiweke mastatus picha zako. Waweza kumwambia hivyo, ukamwelekeza kwamba wewe ni mtoto wa kike, ni stara, ukamwelekeza hivyo, lakini ana haki ya kusoma news na yeye kwenye Facebook, ana haki ya kusoma news na yeye kwenye Instagram, ana haki ya kusoma news kwenye YouTube, ana haki, ana haki, ana haki, lakini usimpangie wala usiingilie mawasiliano ya mwenzako, utapata shida, utajitia mwenyewe mapresha. Na mimi wanawake nawaambia wale wanaume wenye kupenda kufuatilia simu zenu, hebu siku moja mfanyie inda makusudi ili ajue. Kama yule mmoja mke wake alikuwa anamfuatilia sana, fuatilia katika kila kona, mpaka mke wake siku moja akaamua kutafuta simu nyingine, akamwomba rafiki yake simu, akatengeneza akaunti nyingine ya Facebook, alafu akamwomba urafiki mume wake, alafu akajifanya kama anachati na mtu mwingine. Sasa bahati nzuri, unajua wako ni wako tu, ukichati naye mara mbili tatu unajua huyu anachati na nani, hata kama akakubadilishia mazingira, unajua kabisa huyu anachati naye ni nani. Sasa yule mwanaume akajua kabisa huyu mbona kama ni mke wangu. Sasa alipokuja kugundua kwamba huyu ni mkewe, na yeye akaanza kumfanyia hinda. Sasa mke anambia, mwanamke anasema I love you, ule mwanaume anajibu anasema mimi pia nakupenda, lakini kwa sharti. Niko tayari kuwa naye lakini kwa sharti. Anauliza lipi? Mtu na mke wake, lakini mwanamke hajui kama mume wake kashamjua, ila mume anajua kwamba mimi huyu ni mke wangu. Akaambia sharti, unajua mimi mke wangu ana matatizo. Akaanza kueleza zile shida, kapata nafasi ya kueleza weakness za mkewe. Mke wangu bwana matatizo, mke wangu jeuri, nikimwambia kuswali hataki, mke wangu bwana hajitandi vizuri. Sasa nimejaribu kuongea naye, nimempa mwezi mmoja. Ndani ya moyo wangu sijamwambia, lakini ndani ya moyo wangu nimempa mwezi mmoja. Kama hajajirekebisha na hayo, basi nitamwacha, nitakuja kukuoa. Kwa hiyo mimi nakupenda sana, Sio na sasa, lakini ngoja kwanza niangalie mke wangu, sasa hivi sina kwa wake wawili, ngoja nimwangalie mke wangu ndani ya mwezi mmoja, akijirekebisha basi, lakini asipojirekebisha nitakuja kukuoa. Yeye anambia sasa, kwa nini usinioe hivyo? Akasema hapana, nampenda sana mke wangu, siwezi kumchanganya na mwanamke mwingine, lakini asipojirekebisha ndani ya mwezi niliotoa, ndani ya moyo wangu wewe sijamwambia, basi mimi nitakuja kukuoa. Ah, salala. Hey. Mwanamke alivyoligundua lile, baadaye anambia mume wangu, una mpango wa kuniacha? Nataka kukuacha vipi kwani? Ina maana mimi nisiposwali unaniacha? Ah, nani kakwambia maneno? Ah, leo ulikuwa na chat na mie kwenye Facebook, akajitoa mwenyewe zile sira, basi jirekebishe, mimi kweli niko hivyo, jirekebishe. Mwanamke yule akajirekebisha. Kwa hiyo yaweza kutumika katika mifumo kama hiyo. Acha tusonge mbele. Tupo kwenye tabia za watu waliozaliwa mwezi wa kwanza tarehe 20 mpaka mwezi wa pili tarehe 20. Kwa hiyo kama hutowaingilia na kuwadhibiti kwenye mawasiliano ama kwenye mambo yao, utaishi nao vizuri sana. Ugomvi wao ni kudhibitiwa na kufuatilia, hawataki. Hawataki. Katika tabia nyingine ni watu ambao hawapendi kuonyesha hisia zao halisi na wanachukua muda mrefu kama nilivyokuambia kuingia kikamilifu katika uhusiano wa kimapenzi. Hii huwapelekea pia kupoteza wapenzi wao mapema tu kipindi cha mwanzo mwanzo cha mahusiano. Ni watu ambao yani wengi wao wanakuwa kama walioumizwa kihisia, kwa hivyo ni tabu mno kumuingiza na kukuelewa, lakini akikuelewa utafanikiwa. Mara nyingi inakuwa vigumu kwao kuwaamini wapenzi wao, lakini wakisha waamini wanajiachia wazima wazima. Yani akikuamini tu huyu mtu wa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, akikuamini anaingia mzima mzima, umwambii kitu hapo tena, hatoki huyo ndani ya moyo wako. Katika tabia zao nyingine ni watu ambao hawana siri. Weakness zao nyingine, hawana siri, husema mambo bila kuficha, na mara nyingi hawaeleweki kwa wapenzi wao, na hii pia hufanya kuwa ngumu kuwa nao karibu. Katika sababu nyingine ya kuwa ngumu kuwa nao karibu, hawana siri bwana. Usije ukampa siri mtu aliozaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa pili, ukamwambia hii siri yako, umeumia. Hiyo siri itatoka, anawashwa washwa, yani kila akikaa kuna kidudu kinamwasha washa, utasema shoga. Yani kwanza hata akikaa na wewe, wao wachunguzi watoa, akikaa utamwona anaanza anataka umuulize nini? Yani, nini? Ah, hayo mambo ya dunia. Mambo gani? Anaanza sasa hapo hata kukuruka kweli kweli. Hawa ndo wale watu ambao unamwambia matatizo yako sasa hivi, baadaye unamkuta kwenye mtandao ameandika, da, kuna watu wanapitia hali ngumu sana, Mungu tustiri. Yaani unajua kabisa huyu ananikusudia mimi. Mimi nimemwambia matatizo yangu, afukaja kwenye mtandao anaandika kuna watu wanapitia hali ngumu kweli, Mungu wastiri. Ni mtihani sana wa watu hawatunzi siri. Jamani, mnisamee, mimi naongea tu ukweli wenu jinsi mlivyo, ndo katika tabia zenu nyinyi watu wa mwezi huo. Watu wa nyota ya ndoo kwenye tendo la ndoa hupenda kujiamulia watakavyo, na maanisha hufanya tendo la ndoa wakijisikia wao tu, hivyo hupanga sana masharti ya tendo la ndoa. Unaona shida hiyo? Shida yao hawa wanapenda sana kupanga wao kwamba leo sawa, hapana, staki hivyo, yani wako hivyo. Watu wa nyota hii ya ndoo ni watu wenye akili nyingi na wenye malengo maalum katika shughuli fulani fulani hivi. Ni wawekezaji asili na wana uwezo wa kuwabadilisha watu tabia zao kutoka mbaya kuwa nzuri. Watu hawa wana uwezo wa kuigwa katika tabia zao nzuri. Wakiwa ni wafanyakazi, watu hawa wanazifanya kazi kwa upole na uhakika. Kazi zao ni taratibu, lakini zinakuwa na uhakika. Pamoja na kwamba wanafanya kazi kwa bidii, ila wana mkosi mmoja. Mara nyingi huwa hawaonekani wanachokifanya, na wakifanya jambo na mtu akishirikiana, sifa zinakwenda kwa mtu mwingine. Yaani yeye anafanya jambo mpaka anajimaliza, lakini sifa zinakwenda kwa mtu mwingine. Na hapa kuna namna mbili. Kuna watu wao automatic maumbile yao Hata ufanye nao jema vipi, atakwambia kafanya mwenyewe. Yaani kwa mfano kama shughuli inatokea, mnamchangia, mnamsindikiza, mnamaliza, ikisha shughuli anakuambia shughuli nimeifanya peke yangu, shughuli yote nakwambia watu wameniachia. Wana tabia hizi watu kama hao wapo. Sasa hawa watu wenye mkosi huo, wenye kukutwa na majanga hayo, mara nyingi ni watu wa tarehe hizi za 20 mwezi wa kwanza mpaka 20 mwezi wa pili. Mara nyingi wanapatwa na mitihani hiyo kwamba wanafanya kazi kwa bidii, wanajitahidi, wakiwa wanakuwa hawaonekani. Mwisho wanaweza kupewa mwingine kabisa sifa, wao wasipewe sifa yoyote. Tunawashauri, ushauri nawapa ushauri watu wa nyota hii. Ushauri wangu watu wa nyota hii ya ndoo, wanashauriwa kujiepusha na kutokujali. Msiwe watu ambao hamjalijali mambo, itawakosti sana hiyo. Mara nyingi mnapata matatizo makubwa kwa kutokujali na kutokushauriwa. Na mnashauriwa samani, unashauriwa usiwe mtu wa kutokujali, na unashauriwa usiwe mtu wa kushawishika au kubadili ovyo mawazo yako. Usiwe na vishawishi au mawazo au mipango ama misimamo ulioiweka. Usiwe mtu mwenye kubadili badili ovyo. Yaani ukishika kitu unakuona hiki ni kizuri. Ndio maana nikakwambia huko nyuma, hata mambo mabaya hao waking'ang'ania wanang'ang'ania miongoni mwa mambo yao. Lakini pia wanashauriwa wasiwe wanakengeuka kwenye mawazo yao, wasiwe wanashawishika shawishika ovyo. Kubadili mawazo ni hatari kwao. Nani wa kushirikiana naye? Ukishirikiana na nani utapata faida, ukishirikiana na nani utapata hasara. Anashauriwa mtu wa nyota hii ya ndoo kushirikiana na nyota ya mapacha na mizani. Nyota ya mapacha na nyota ya mizani, shirikiana nao katika mambo mbalimbali. Kwa upande wa kazi na biashara, anashauriwa kushirikiana na nyota ya nge, atapata mafanikio makubwa sana ukishirikiana. Ndio maana ile ukisikia anatembelea nyota yako, kuna watu lazima nyota zikutane zibusti jambo fulani. Kwa upande wa ndoa, shirikiana na oana na mtu wa nyota ya Simba. Wakioana mwenye nyota ya ndoo akioana na nyota ya Simba, mambo yatakuwa mazuri kwao. Lakini ukitaka furaha, yani unataka mtu wa kukufurahisha, mtu wa kuspendi naye, wa kusikia raha pindi ukiongea naye, yani mkiongea unasikia raha kuwa naye, basi mtu wa kukupa furaha ni watu wa nyota ya mapacha. Ukiwa karibu rafiki na nyota ya mapacha, utakuwa na rafiki mwenye furaha muda wote. Asiyokubaliana nao ni nyota za watu ambao haelewani nao ni nyota ya hapa nyuma nimekwambia nyota ya ng'ombe ni katika nyota ambayo anaweza kufanya nayo jambo, lakini nyota hiyo hiyo ya ng'ombe yaweza kuwa katika mazingira fulani kuwa ni adui yake katika makubaliano ya mambo ya maisha ya kawaida. Nyota ya ng'ombe ni adui yake mkubwa sana. Watu wa nyota ya mizani na mbuzi, kama watamshauri huyu mwenye nyota ya ndoo katika mambo ya kidini, ni rahisi sana kubadilika na kuelewa. Yaani kama mtu wa nyota ya ndoo hataki kufuata dini, basi akitokea mtu wa nyota ya mizani na nyota ya mbuzi wakamlingania, huyu mtu atawaelewa haraka sana katika mambo ya dini na mambo ya kiroho. Na hata mganga atakayemtibia huyu mtu, kama mtu kaenda kwa mganga, kwa daktari hospitali, akamkuta daktari anayemtibia ni daktari wa nyota ya mizani au ya mbuzi, basi atapona haraka. Na kama atatibiwa na mganga ama tabibu mwenye nyota ya mizani au nyota ya mbuzi, basi atapona haraka. Ndio ile kusema kwamba bwana, mimi sio nyota yangu, hata simuelewi. Ni hivyo inatokezea. Siku yao nzuri ya kufanya mambo yao nimeshaeleza ni siku ya Jumamosi. Kazi zao wanazotakiwa kufanya, wanashauriwa watu hawa, kama unasomea kozi yoyote, kama kuna kazi unatafuta, unaenda kuapply kazi mahala, basi fanya kazi za uhandisi wa umeme, kompyuta, utafiti wa kisayansi, utabiri au huduma fulani fulani za utafiti wa mambo ya kale, au huduma za utafiti wa mambo ya kale. Mavazi na mitindo yao. Mavazi na mitindo yao. Mavazi gani wanashauriwa kuvaa watu hawa? Nyota ya ndoo ni wana mitindo, hupenda kuvaa nguo za mitindo zilizoshonwa kwa ustadi.
Mara nyingi nguo zao huwa za rangi ya kijivu au kijani iliyoiva na rangi za hudhurungi nzito nzito. Kitambaa chao ni kitambaa cha kitani cha ngozi. Wake kwa waume hupenda nguo zilizo kwenye mifumo ya suti. Nguo zao zile zenye mifumo kama ya suti suti hivi zinawatoa sana. Wanashauriwa kuvaa saa za mkononi rangi yoyote. Pindipo wanapokuwa wamevaa mavazi, wapende sana kuvaa saa za mkononi pindi wanapotoka au kufanya chochote. Saa hii huwasaidia kutengeneza mvuto. Saa ya mkononi akivaa ya rangi na design yoyote, iwe ya silver, iwe ya chuma, iwe ya mkanda, iwe ya nini, lakini wakivaa zinawasaidia kuimarisha mvuto wao. Magonjwa yao ya watu wa ndoo. Watu wa nyota ya ndoo, maradhi yao makubwa mara nyingi huwa ni miguu, hasa sehemu za kifundo na ugoko. Vifundo na ugoko mara nyingi ndio matatizo yao makubwa. Maradhi yao mengine hutokana na stress wanazokuwa nazo. Hii ni kwa sababu watu wa nyota hii ya ndoo wanawaza sana kuhusu dunia, inawasababishia wajisahau hasa katika afya zao, na mara kwa mara hupata matatizo ya kuugua kichwa na kudhoofika mwili. Hali kadhalika misuli yao huchoka haraka kutokana na mawazo na kujituma sana, na wanapokuwa wagonjwa huwa wabishi wasiopenda ushauri wa kitabibu. Hawapendi wewe, mi bwana, bwana mi siumwi, bwana hivi, wana matatizo hayo. Vile vile matatizo yao mengine ya kiafya ni mzunguko wa damu na mishipa ya miguu zinakuwa zunguki vizuri na mishipa ya miguu. Vyakula wanavyoshauriwa kula vinavyoendana sawa na nyota yao sambamba na afya yao. Watu wa nyota hii ya ndoo wanashauriwa wapendelee sana kula vyakula au matunda yaendayo sambamba na nyota zao. Mfano, wapendelee sana kula vyakula vya nazi, au kama ni wali uwe ni wali wa nazi, kama ni mchuzi uwe ni mchuzi wa nazi. Wapendelee sana kula vyakula vya nazi nazi au vilivyopikwa kwa nazi, kwa maana nazi yenyewe au vyakula vilivyopikwa kwa nazi wapendelee sana kula. Wapendelee sana kula nyama aina zote. Vile vile wapendelee sana kula viazi vitamu, ikiwa watavila kama vilivyo au watavitia nazi ni bora zaidi kiafya. Wapendelee kula na samaki, wapendelee pia kula samaki. Hapa ndo itakuwa mwisho wa nyota yetu hii ya ndoo. Allahu a'lam. Kesho biidhnillahi taala tutaendelea na waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Nadhani kama tushaizungumza hii, taangalia kwenye nani zangu, kama tumeshaizungumza tutakwenda kwenye mwezi wa 4 na kuendelea na wao, tuwaone ni kina nani na wana tabia zipi na wanaishije, mafusho yao ni yepi, bahati zao ni zipi, mapungufu yao ni yepi, ili tuweze kuyajua hayo yote. Asanteni wote ambao mmeweza kunifuatilia. Watu wengi wanakuwa wananiuliza tunawezaje kuzitengeneza nyota zilizoharibiwa. Kabla sijasoma comment zenu, nimesema kuna dawa inaitwa nyota tatu. Nendeni mkazichukue hizo dawa. Mimi nimezitengeneza na wachache sana waliokuja kuzichukua kwa shilingi 5,000 tu. Wallahi kaitumie nyota tatu. Nyota tatu ni dawa zilizokusanya nyota za pwani, nyota za bara na nyota za kwenye majabali majabali huko. Nyota zote zimekusanywa hapo, ziko tatu. Kwa hivyo watu wakienda kutumia hiyo dawa inaweza kutengeneza nyota yoyote iliyoharibiwa. Inshallah taala. Sasa nakwenda kusoma comment zenu. Naanza na Maeli Mwamoyo. Amina ya Rabbi, kaitikia dua. Rakia Abdalla, leo nimewahi, asante. Zainabu Abdurrahim, amina ya Rabbi, Sweetie 2021, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe, vipi hali yako? Endi family, leo tuko vizuri. Bahati Huseni, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi kwa kukutana tena, karibu sana shekhe, asante sana. Zainab Abdurraham, wa alaikum salam, alikuwa akitikia salamu. Biua Flower, assalamu alaikum shekhe wetu, Allah akuhifadhi inshallah, allahumma amin. Biua Flower ameitikia dua. Bahati Huseni, inshallah tuwafikiwe, allahumma amin. Arya shekhe, hata kutuma linki basi unaingia kimya kimya tu. Haya, alhamdulillah, nimewahi, nimetuma linki, labda kwako bahati mbaya sikuweza kuituma, lakini nimetuma linki kwa watu wengi sana. Samira Rabani, assalamu alaikum Shekhe Abul Qasim. Wa alaikum salam, mwanangu, binti yangu kipenzi, najua unaendelea vizuri na umenitafuta kwa muda mrefu nafahamu, lakini tuko pamoja. Samira binti yangu anaitwa Samira. Haya, Arya Personally, Personally nilikumisi mno. Vipi hali yako, family kwa ujumla? Alhamdulillah niko vizuri, na mimi nimewamisi pia. Kama nyinyi mnavyonimisi kuwa hewani, mimi pia namisi sana ninapokuwa sijazungumza nanyi. Yaani hilo mlijue, namisi sana ninapokuwa sijazungumza nanyi. Ali Nduria, wa alaikum salam, tuko pamoja Sheikh, asante. Mwajuma Ramadhani, assalamu alaikum Sheikh Abal. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakaria Suleiman, assalamu alaikum ustadhi, mbona zile nyota zingine hazina dua? Hakuna nyota ambayo sijaielezea dua, ila hii nimeipapanua sana tu kwa sababu nyota yenyewe ni ya Zohari, tumepambanua sana, lakini nyota zote takriban nimeweka dua na visomo vyao, rudi tu utaziangalia vizuri. Saada Abdallah, twakuelewa vyema, asante. Nilipouliza pale Saada nimekusoma vizuri. Bahati Huseini, twakuelewa, tunakuelewa Shekhe. Mwajuma Ramadhan, tunakuelewa. Zakaria Suleiman, tunakuelewa, ushanifunza dua hiyo, asante kwa kuchukua. Talhata Suleiman, tunakuelewa. Muhammad Dahir, assalamu alaikum, rudia hapo please. Wapi Muhammad? Andika tena komenti yako chini sasa hivi unapotaka nirudie, nipo kwa ajili yenu, nitarudia ndugu yangu. Niambie wapi pa kurudia. Ali Nduria, tunakuelewa, asante. Rukia Abdallah, assalamu alaikum shekhe, mimi nilikuwa nauliza mbona hujanijibu? Nilikutumia majina ya wanangu huko WhatsApp lakini hujanijibu na wala jibu SMS zangu wala upokei simu zangu. Kuna siku niliambia nikupigie saa 1 lakini haya, nikimaliza hapa nipigie ndugu yangu, au nikumbushe hiyo message tuweze kuongea. Nikimaliza kipindi na kuwa na muda kidogo kama nusu saa hivi ama dakika 15 kwa ajili ya kuongea ongea mawili matatu inshallah. Mwajuma Ramadhani, ya salam shekhe, usiyaseme yote italeta shida kwa wahusika. Ndio hivyo bwana, mengine tumeyaficha mengi sana hapo. Aria web, Aria we, kwa mimi mashakiri hata siwezi kuenjoy mtihani huo. Najma Suleiman, tupo pamoja shekhe wetu, tunakukubali, asante kwa kunikubali. Zakaria Suleiman, je, kuna dua ya kuwapoza tabia zao hizo mbaya? Nimesema zitumiwe nyota zile, kuna dawa inaitwa nyota tatu, ikitumika vizuri mambo yanaweza kuwa sawasawa. Najma Awes, salamu alaikum Sheikh. Wa alaikum salam. Najma Awes, tangu urudi Tanzania umekuwa mgumu kupatikana. I need something to tell you, please get back to me soon. Okay, worry out, come to me in my box, I will answer you kile unachotaka ni kujibu. Saada Abdalla, simu hizi ni balaa. Simu ni balaa japokuwa ni tamu. Ukijua watu wanaotumia simu ni tamu, lakini simu zinakuwa chungu pale ambapo zinapoanza kugeuza matumizi. Mtihani kweli kweli. Saada Abdalla, dah, mke kapatikana. Alipatikana kweli kweli, maana alikuwa anajua anamtega mumewe, kumbe tayari anategwa yeye. Zakaria Suleiman, hizi nyota mbona zaanza tarehe 20 mpaka 20 na sianze tarehe 1? Ya, kuna sababu kubwa sana ya nyota nyingi kuanzia katikati. Mara nyingi mwezi kuandama huwa unaweza ukaandama 29 au ukaandama 30, zinafuata ule mwezi wetu. Kwa hivyo sasa kuianza tarehe 1 inakuwa ngumu, na hawa mahudami wenyewe pia huwa wakiteremka kuanzia mwezi unaenda ule mpaka unakaribia kuisha kule mwisho mwisho ndo wanasogea. Kwa hivyo wanachuoni walipoangalia wataalamu wa nyota akasema basi tutaanzia hapa hapa wanapoanzia mahudamu kuteremka, ili mradi wasije wakasigana na zile tarehe za mwezi 29 mwezi 30. Nadhani itakuwa umenielewa vizuri. Zakaria Suleimani, hahaha, yani ustadhi unavyofanya hivyo wakiwa hawana sini, yani kama uko nao hapo. Na ndo hivyo mambo ndo yanakuwa hivyo. Rehema Toya, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mwanaidi Hamisi Mtupa, waalaikum salam, amin, kiitikia dua. Sud Said, sasa mbona hii nyota ina kazi sana? Maana nasikia kazi zote zao ni za wasomi. Je, ikiwa hakusoma ye maskini atafanya nini? Asome, asome. Yani akisoma ndo atafanya kazi hizo, hakusoma basi fanya kazi nyingine yoyote. Sud Said, kazi zipi ambazo za watu ambao hawakusoma? Yoyote anaweza kufanya zilizofanana na hizo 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 kazi za wasomi, anaweza kufanya uswahilini bila kusoma na zikaenda. Kwa mfano, kama mtu umeambiwa kazi yake atakuwa ni architect, labda mtoa lecture sehemu fulani, mtoa lecture, unaweza kuwa unatoa mawaidha, unaweza kuwa unasimulia hadithi, unaweza kuwa unafanya hivi, yani vitu vyote vinaweza vikafanyika kwa upande zote mbili. Zai binti Kijangwa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran shekhe wetu, Allah kulipe kila la kheri. Leo nimechelewa, pole. Zena Ali, mashallah, asante. Sada Abdallah, shukran sana kwa darsa adhimu, Allah kuzidishie ilmu, Allahumma amin.
Allahumma amin. Nawe akulinde Allah na mahasidi wote duniani. Hadira Zahor, asalamu alaikum. Hizi nyota sio haram shekhe, kizungu zaitwa zodiac sign. Sijui kama kizungu ndo zaitwa zodiac sign, mi sijui, lakini mi najua hizi tunaita an-nujum, zimezungumzwa kwenye Qur'ani. An-nujum jana nujum, jana kuna aya nilizisoma nyingi, rudia katika darasa langu nikazieleza aya nyingi nazoelezea mambo ya nyota na umuhimu wake. Nyota nazungumza mimi ni hizi zodiac sign, sizijui kama ndio zinahusiana na hizi au la, maana wazungu wanavichukua vitu afu wanavipa majina tofauti tofauti kutokana na kazi zao wenyewe wanazotaka zifanye. Aya, Sudi Saidi, na je, ikiwa nyota yako na mme wako, mme au mke wako haziendani, ni maadui vile, itakuwaje? Maana nimesema kuna dawa zitatumika, kuna dua zinafanyika, angalau vitu fulani vinakuwa sawa. Arya uwi Sheikh kuhusu udhur, yani kuna watu ukiwapa nafasi hiyo, ya Rabbi, ni sawa na kumpoteza kabisa. Mi hufanya hivyo sana, hasa kwa nimpendaye, lakini da ndio balaa. Vumilia kama mtu uko naye, labda mkiwa mnaishi mbalimbali, another case. Mkiwa mnaishi mbalimbali, mawasiliano ni jambo la msingi sana kwa wapendanao. Kuna watu wanakuwa na wake wawili, watatu, wanne, ama mwingine yupo kikazi nchi fulani. Kwa mfano mtu yuko Omani, yuko Saudi Arabia, yuko Qatar, yuko Uingereza, yuko wapi, alafu mume wake ama mke wake yuko mbali. Hapa mawasiliano ni muhimu, hataumia sababu kuna kipindi mwenzako anakaa na kumisi tu, anamisi, faraja yake ni wewe, wewe ndo tulizo lake. Kwa hivyo akupigie, ama akusikie sauti, akutumie message. Sasa wewe muda ule uko busy, basi mtaarifu niko busy, au muonyeshe kitu cha kumjulisha kwamba uko busy hivyo. Lakini kuepeana udhuru ni jambo la msingi sana, tupeane tu udhuru. Zakaria Suleiman, hiyo dawa ya nyota tatu umeileta Kenya ama bado? Kenya haijafika bado. Bahati Hussein, shukran sana kwa somo la leo. Allah azidi kukupa umri wenye matendo mema inshallah, Allahumma amin. Hasina M, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, tunakuelewa, asante. Sina M, shekhe, mbona sikupati kwa WhatsApp? Nipo online muda wote, hata sasa ukimaliza hapa tuzungumze. Najma Awais, shekhe, utarudi Kenya lini? Nitakuja, msiwe na wasiwasi inshallah. Mwajuma Ramadhan, mashallah, Allah akupe afya njema shekhe wetu, Allahumma amin. Na hii ndo message ya mwisho kuisoma katika siku ya leo. Niwashukuru sana sana sana. Fatnur 69 anasema mtu kaachana na mkewe na mama mume kamwambia mume asimrudie. Yani mtu kaachana na mkewe, mama mkwe anasema usimrudie, what to do? Jamani, mimi nataka nizungumze kitu kwenye masuala ya ndoa. Muhusika ni mke na mume. Kwenye masuala ya mapenzi, muhusika ni mpenda na mpendwa. Kuna baadhi ya wazazi huwa wakijiingiza katika mahusiano ya watu kwa sababu yeye hampendi yule aliye na mwanaye. Kwa namna yoyote ile anamshawishi mwanaye aidha wa kike aachwe na mume au wa kiume amwache mke. Naomba niwaambie kitu, sio poa, isipokuwa sio poa wazazi kufanya hivyo, sio vizuri. Ila wewe mtoto, mzazi wako akikushauri umwache mke ama umwache mume kwa sababu alizozijua yeye, msikilize mzazi wako, msikilize mzazi wako, fanya hivyo. Dhima ni kwa mzazi mwenyewe. Wazazi hamtakiwi, mnafanya makosa na mnapata dhambi kuamrisha watoto wenu waachane kwa sababu zenu binafsi, mnapata dhambi. Narudia tena, wazazi mnaoamrisha watoto waachane kwa sababu zenu binafsi, munapata dhambi. Watoto ambao mnaambiwa muwaache wake zenu ama waume zenu na wazazi wenu, fanyeni kama wazazi wanavyotaka. Nimeeleweka, sirudii, na ndio sheria. Haya. GOG The Sun, shekhe, naomba uniambie nyota yangu, nimezaliwa mwezi wa 8 tarehe 30. Bado kabisa, kuwa mpole, tutafika huko bado kidogo.
Fatnur 20, 69 na kuhusu radhi, radhi ndio hivyo, wasikilize wazazi wako. Zei binti Kijangwa, mtihani sana, ndoa nyingi zinavunjika sababu ya kusikiza maneno ya familia. Hakika familia wengine bullshit, hakuna kumsikiliza mtu mwingine, ni baba na mama tu ndio wenye nafasi hiyo. Ndio maana tukaambia sisi wenye wazazi ambao bado wako hai tuna mtihani kwa namna moja au nyingine kumtii mzazi wako. Ndio maana utaona Mwenyezi Mungu alimuondoshia wazazi wake mtume mapema. Moja katika sababu wanachuoni wanasema ni hiyo, wazazi wake waliondoka mapema kwa sababu kuna mambo angemzuilia, ilibidi mtume lazima awatii wazazi wake. Sasa ingekuwa ni mtihani. Wa in jahadaka ala an tushrika bihi ma laisa laka bihi ilmun fala tuti'uhuma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Anasema Mwenyezi Mungu akikuamrisha wazazi kufanya jambo la kumwasi Mungu ambalo jambo hilo si la kisheria, yani la kumwasi Mungu hilo ndo usiwatii, lakini utakiwi kuwakasirikia, yani utakiwi kuwanunia, utakiwi kutokusema nao, utakiwi kutokupokea simu zao, utakiwi kutokuwapigia. Hata kama mzazi kakuamrisha ufanye jambo la shirki, usimtii, ila utafute njia za hikima za kumkatalia, ila usimnunie wala usimkasirikie, wala usiseme mimi kwanza leo sio babangu sio mamangu. Mkatalie kwa hekima, wala usimkasirikie. Wala takullahuma ufin, mzazi hafai kumwambia ile ufi. Ufi ni kilima kile cha yani ile akikwambia lolote hufai kumwambia ah. Na hapa nataka tuelewe, tukimzungumzia mzazi tunamzungumzia mzazi wa mtoto aliyemzaa. Wewe mke, mama mkwe, kwa mfano wewe mama una mtoto wako wa kiume ameoa, yule mke wa mtoto wako wa kiume hashurutishwi na sheria kukufanyia kazi wewe. Nieleweke vizuri, si lazima akupikie, si lazima akufulie, si lazima akuchotee maji, si lazima. Usiseme kwa sababu hizo ndo mwambie mume wake mwache mwanamke jeuri hanipikii. Hakuja kwa ajili yako. Na ikitokezea mathalan mama ama baba wa mume anaumwa, mume akamwambia mkewe nenda kamuuguze mama mkwe wako anaumwa, mke akisema sitaki, hana makosa wala hana dhambi. Naomba tuelewane hapo. Lazima haki zao zilindwe. Hawa watu wananyanyaswa sana kwenye majumba kwa sababu ya wakwe, wananyanyaswa sana kwenye majumba kwa sababu ya kutokufanya jambo kwa mkwewe. Si kazi yake kumuuguza mamako, si kazi yake kumuuguza babako, si kazi yake kumpikia mama yako, si kazi yake kumpikia baba yako. Sasa ikiwa baba na mama si kazi yao, wifi zako, wifi zake, shemeji zake ndo kabisa au sikina lolote, yeye ni mke wako. Kwa hivyo usimlazimishe kufanya mambo ambayo kwa wema tu mwenyewe, mke wangu mama anaumwa, naomba basi ukamsaidia. Akwambia sawa, akwambia mume wangu leo sitokwenda, nitaenda kesho. Wewe mama yangu mimi, haya usu haya huu, ujiseme wenyewe, yana huu haya huu, mwache, tafuta mfanyakazi mpeleke akamsaidia mamako, na huyu hana dhambi. Ukimuacha kwa kosa hilo, wewe mwanaume ndo unawajibika kwa Mungu na hiyo talaka. Umemuacha kwa makosa. Usimwache kwa sababu hataki kumsaidia mamako, usimwache kwa sababu hataki kumsaidia mzee wako. Namna hiyo hiyo mume pia. Mwanamke usije ukamtenga mumeo, hataki kusaidia wazazi wangu, hataki kumsaidia mamangu, ijapokuwa kuna baadhi ya wanachuoni wanasema mwanamume kuwahudumikia wazazi wa mke ni wajibu, kwa sababu yeye amemchukua mtoto wao anaishi naye. Pengine yule mtoto asingekuwa anaishi na wewe, angelikuwa anawahudumia wazazi wake. Sasa mtoto kaja kuleta huduma kwako na hana uwezo yeye kama yeye wa kuhudumia wazee, jukumu la wazee wako ni lako. Umeona wanawake mnavyopendelewa kwenye mambo mengi, alafu bado leo mnaona oh, Uislamu umewatenga, Uislamu si unawafanyaje, mnataka kutafuta haki zenu Beijing huko mnaenda China, wanawake wanaambia haki sawa kama na wanaume. Hapana, hakuna mtu anaweza kukupa haki sawa zaidi ya Qur'ani na Uislamu, hakuna. Angalia hii sheria. Mwanaume hapa anabanwa na sheria kwamba lazima uhudumie wazazi wa huyu mwanamke, kwa sababu umemchukua mtoto wao, pengine wao ndo walikuwa wanamtegemea kuwafulia nguo, kufanya nini. Sasa wafanyie kosoe, uwafulie, lakini aidha umruhusu ama utafutie hata mfanyakazi asaidie kule, itakuwa ni sawa. Lakini kwa upande wa mke kuhudumia wazazi wako si lazima. Nimeeleweka? Nimemaliza. Kama umekasirika jiue, lakini ndo hivyo.
Useme mimi ukweli, mimi nishausema. Haya. Sud Said, mtu wa nyota ya mwezi wa 11, nyota ya nge, je, afaa kufunga na ndoa na afaa kufunga na wa mwezi upi watakaoingiliana vizuri vizuri, wanafaa kuvaana sawa? Ulipokuwa waizungumzia hukuelezea. Sawa, kunirudisha huko nyuma tena, sija ngoja nitaangalia, nifuate box nikufahamishe vizuri. Shamsuddin 24, Asalamu alaikum Abal, utakujua nyota unatumia jina ya mama ama ya baba? Ah, hiyo ni elimu pana sana, si hapa, huwezi kunielewa hapa, ni elimu pana sana. Shamsuddin, ni elimu pana sana. Najma Awes, shekhe, na nyota wa mwezi wa 20 Aprili hadi 20 Mei utaiongelea lini? Inakuja, nitaizungumzia tu. Fatnur 69, mke kamwambia mume atamletea rafiki yake kitandani kwao kabla ya mume kuoa mke wa pili. Nini? Sijaelewa. Mke kamwambia mume atamletea rafiki yake kitandani kwao kabla ya mume kuoa mke wa pili. Bado sijakuelewa hapa, nifafanulie vizuri. Zena Ali, kumbe wazungu wanapeana jina za nyota kulingana na kazi wanazozitumikia. Inawezekana, sina research ya jambo hilo. Ehe, Fatnuri 60, 69, je, hiyo ni sababu tosha ya kuwaachanisha au la? Fatnuri ni ipi hiyo? Mbona sikuelewi vizuri huku mwisho mwisho. Zai binti Kijangwa, shekhe, hilo swali la Suadi ulijibu hapa hapa inbox, hatutapata faida. Lipi hilo? Lipi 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 lipi? Suad, mtu wa nyota ya mwezi wa 11, nyota nge afaa kufunga au wa mwezi upi watakaoingiliana nao? Sasa hii mpaka nirudi nitazame vizuri, kwa sababu nyota hizi sijazikremu zote, nimeziangalia mahala kwenye vitabu tumeziposoma, hatujazikremu zote. Kwa hivyo mpaka turudi tuangalie tena inshallah. Asantum jamani, tumekaa muda mrefu na kuoneni huruma mabando mnaotumia, mshakula lisali moja na nusu takriban, mmesambaratisha bando zenu, lakini sio mbaya, kwa sababu kuna wengine wakimaliza hapa anaanza kumtafuta Diamond iko wapi, anaanza kula miziki. Wakati sisi tumemwonea huruma kwa bando, yeye anaenda kuteketeza bando lake kwa vitu vingine. Kwa hivyo asantum kwa kuwa pamoja, niwatakie kila la kheri. Wanaotaka dawa nyota tatu watutafute tuweze kuwapatia inshallah. Iweke kiporo, utakuja ukiwa online tena. Ehe, nikija online tena nitalijibu hili alafu ndo tuendelee na nyota nyingine. Ahmad Abdallah, asalamu alaikum, vipi hali yako? Ni ipi nyota kubwa? Ehe, nyota kubwa tena. Haya jamani, mimi niwashukuru kwa kuwa pamoja nami. Dakika 10 tu leo jamani, nitakuwa online. Dakika 10 tu nitakuwa online. Baada ya hapo tuna mambo mengine mengi ya kufanya inshallah. Kwa hivyo dakika 10 ndo nitakuwa online. Asante, jazakumullahu khair.